Wamefunguka macho, wale walikuwa wanasema Raila mwana, Raila Roho Mtakatifu, saa hii wamekataa Raila. Mimi nasema asante. Mimi niliwaambia wananchi, na acha niwaambie hapo Kijakaranda, Raila Odinga hakuna siku atakuja kukuokoa hapa Jakaranda, utakuwa jobless mpaka siku ya mwisho. Nawaambia ukweli. Saa hii alikuwa anagawa viti ODM. Niambie wale watu walikuwa wanasema Raila mwana, Raila baba, kuna kiti wamepewa? Hakuna.
Mr. Speaker, niko na swali.
Sasa mimi niki
Wewe, order, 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 order. Wewe, swali.
Asante sana memba mwenye uko floor. Umesema vizuri Raila Amolo Odinga alikuwa anagawa vitu na hakuna mtu hata mmoja Jacaranda amepea kazi.
Wewe, huyu jamaa.
Swali yangu
Haya, iendelee.
kwa memba mwenye uko floor. Oh, unafikiria Raila Amolo Odinga hakuna wafuasi gani hapa Kenya?
Akona wafuasi wengi.
Hakuna wafuasi wengi. Which means unajaribu kutuambia wenye wana support Raila Amolo Odinga ni wetu wako Jacaranda peke yake.
Hapana, kwa wako Kenya mzima ni wengi.
What for kama alipea mtu wa kutoka Samburu kazi mwenye alikuwa anamsupport, amefanya vibaya?
Hapana.
Wacha kutumia kichwa kama helmet.
Asante Omosha ameleta tu mzuri. Hata Raila kama amepea mtu yoyote mwenye ni hasola, haki ya Mungu mngekuwa mnajua nyinyi wo. Raila Odinga amepea wale watu ni mabilionea wote. Wale watu wanaweza mupea milioni 3, milioni 5. Hapa kuna mtu anaweza pea Raila pesa? Kunaye? Mimi kitu nataka kuambia wananchi, mimi nataka kuambia wananchi kitu moja. Imefika wakati mzuri to have a conversation how tutamaliza ODM, chama cha ODM. Chama cha ODM ni chama ya matajiri peke yake. Na ninawaambia kama unataka kuwa candidate wa ODM na unatoka hapa Jacaranda, mimi nataka kuwaambia,
Mr. Speaker.
Order, order, no, no.
Hii ni nini? Hii ni nini? Hii si ODM, hii si ODM.
Ah, order, order, order,
wewe tulia, kaa mpole.
Tena huyo.
Hii nguo sio ODM,
order, order.
Sio ODM.
mbona ODM? Hii sio ODM my friend.
Order, order. Ngoja, ngoja, ngoja.
Wewe tulia bwana.
ODM na wewe ODM.
Ngoja.
Haya, wacha nimalize Omosh.
We, member, ngoja. Member Mosh, you are out of order.
Sasa wewe ODM unapiga mkono.
Hii sio ODM.
You are out of order, out of order, Mosh.
Haya.
We, 1 minute, 1 minute.
Wacha acha, nani disrupt bwana. Sasa mi nataka kuwaambia lazima tuungane sisi kama wale watu, wale mahasala wanajua hawana kazi, hawakupewa kazi na William Ruto, hawakupewa kazi na Raila Odinga. Lazima tuungane kumaliza hii chama inaitwa ODM, sababu hii chama, wacha nikuambie, ukiwa wewe ni mnyonge na una pesa, hauwezi kupewa tiketi ya ODM kama hujapeana milioni 5. Mimi nataka kuambia nikimaliza saa hii mchakato ambaye ikue ni vile tutamaliza William Ruto na chama cha ODM, maana iko kwa serikali. Kuna mtu hapa Jacaranda mwenye kweli alipewa kazi na Raila Odinga. Raila Odinga alipea Joho. Joho najua ako na pesa ngapi? 2 billion my friend. We bado uko hapa unaimba baba tosha. Wewe shida yako ni gani? Wewe shida yako ni gani?
Sawa.
Bwana, watu watumie akili.
Sawa, sawa.
Asanteni. Haya.
Iendelee, isiendelee? Iendelee, isiendelee? Sawa, tutapatia haya. Haya, tunachukua manamba, tunachukua manamba. Huyo alikuwa anapinga. Number one, kwamba in politics loyalty is rewarded, au sio? Kama bunge wewe. Kabla nipatie number one, tumeambiwa na tukaambiwa kwamba in politics.
In politics loyalty must be rewarded. Na hata Babu Owino kila siku anatukumbusha kwamba in politics loyalty must be rewarded. And if you are not invited on the table, find a way to break that fucking table. Au ndio? Au ndio? Vijana wagwan, vijana wolan, vijana wawo. Sisi kama bunge la mwananchi, si tumesimama na baba? Mbona hatuoni hiyo loyalty ikiwa rewarded? Hiyo loyalty kwani lazima iende sijui ni Samburu, sijui ni Turkana, ati baba kuna wafuasi Kenya mzima. Kwani hii Jacaranda kuna wafuasi kuliko wa Jacaranda, wafuasi wa baba? Wafuasi ambao wanapigwa marisasi, wanapigwa matear gas, wanalala nje. Mjadala iendelee. Number one.
Na tumeona sisi kama mavijana, sisi kama mayouth tumetengwa na tumekuwa tukitumiwa for very long time. Na saa hii ndio tumekuja kumature na tumekuja kuona vitu mbele. Bwana, kuna sisi kama wanabunge tumekuwa tukikuwa tunashikwa, tuna detain, tunafinywa kwa sababu ya particular person. And now we have come to realize that we will not allow you people to misuse us. Na tunasema hivi, for a very long time Raila Amolo Odinga ametujua, si eti hatujui. For a very long time Raila Amolo Odinga tumekuwa tukishikwa juu ya Raila Amolo Odinga. For a very long time tumekuwa tukienda Kamkunji tukipinga serikali kwa sababu ya haki na ukweli, na kwa sababu tumekuwa supporters wa Raila Amolo Odinga. Lakini tumekuwa tukirealize sisi kama wanabunge tunatoka Kamkunji tunakuja tunaingia kwa nyumba zetu za mabati. Tunatoka Kamkunji tunakuja tunalala njaa. Unasikia? It is so painful. Kama mtu wa nyumbani anasema wewe ni Oria, wewe ni diehard wa Raila Amolo Odinga. Munalipwanga. Mko na maisha mazuri, maisha mazuri hakuna. Ndio mjue leo. Na tunataka kuambia this is we are combining these politicians. We want to tell you ya kwamba ma politician wa ODM, you should be ashamed. You should be really ashamed kwa sababu hakuna from government ndio wanaweza kuja waanze kutusaidia na ninyi mko tu hapo. You have known us for a very long time, lakini hakuna chenye mmefanya. So we are telling Raila Amolo Odinga that sisi kama bunge la mwananchi, particular me as Oria Tibim, I will not be standing here pleasing and praising your name every each and now, and you are not helping me with anything. And we are calling upon our MP area, Babu Owino. Nani, wachana mimi. There is nobody to the left. There is nobody to the left because Babu, you are part and parcel of this. Tunasema hivi, sisi kama wanabunge, ile issue yenye mumekuwa mkitutumia, ile issue mumekuwa mkikuja hapa munatupatia kakitu eti tuna Mr. Speaker, it's a very serious issue. So wacha tu ni manini. Ile issue yenye mumekuwa mkitutumia tumekataa. Right now we want Babu Owino, ukikuja hapa kwa bunge, sema umekuja kama mbunge wa Embakasi East, unataka slot 30 waende kwa county government wafanye kazi. Uchukue hao watu upeleke kwa Sakaja wafanye kazi. Raila Amolo Odinga sasa yuko serikalini, chukua watu kutoka kwa hii bunge la mwananchi Jacaranda. Hao watu wamesimama hapa, si eti wanasimamanga hapa kwa niaba yao, eti kwa furaha yao. Wanasimamanga hapa kwa sababu hakuna kazi. Unaweza kuja saa 5 ya mchana kwa hii bunge, unapata wavulana wamekaa hapa hawana kazi, but because we have never got an opportunity of meeting you people. Unajua isoma megalomania na massive people ndio wana meeting hao watu, lakini mtu kama mimi nikiweza kumeet, mtu kama mimi nikiweza kumeet, Mr.
Hey, next, maoni ni mingi bwana. Hey.
Speaker, acha nimalize, wacha nimalize, wacha nimalize.
Kesho ni siku, kesho ni siku bwana. Keligidi bwana.
Wa watieki.
Anaomba kazi, omba kazi.
Kesho pia ni siku.
Ah, iwe watieko gini.
Ay bwana, hizi time.
Haya, asante sana Mr. Speaker.
Obaye rach ichako wuo maber tichako iketho kendo.
Mr. Speaker, asante sana. Haya, tumesema hapa sasa, tumekuja, kila mtu anauza sera yake. Mimi nauza sera yangu mimi kimimi. Baba Raila Amolo Odinga tunamheshimu sana, ametutoa mbali na sasa hivi tuko mbali. Wakati imefika Tunakuombea Jakom, wacha vijana pia wajaribu. Umejaribu yako ya kutosha na umeshindwa kupata. Wacha ule mwenye anajaribu kwenda kuchukua hiyo kitu, achukue hiyo kitu bila kuuza hiyo kitu. Umekuwa ukishinda daily. Umekuwa ukishinda daily. Wakati ya kutangazwa unauza. Sisi hatuwezi kuwa tunapigia mwenye anauza kura. Tunakupigia na unauza. Sisi tunaenda maandamano. Wakati tumeenda maandamano sisi tushauliwa, hautarudi kwetu kutuuliza tufanye aje. Unauzanga tena peke yako, unaongea kwa serikali. Si watu wameenda maandamano hapa. Wakina Rex wakauawa. Raila akasema amesoma na sisi. Si baadaye ameingia, sasa hivi mbona ongei? Hata AU atauza. Tusemane ukweli. Tusikuje kufurahisha watu hapa.
Anafanya biashara na kura zetu.
Kushinda naye atashinda.
Lakini atauza.
Lakini kwa drawing table atauza. Si hiyo ndio kenye alifanyia pia Ruto. Na Ruto kijana yake. Kwani Ruto alichukua mama yake aje naenda nayo Bomas kama hakujua ameshinda? Si alicheza pia Raila pesa. Tuache kudanganyana, wameona tumesema 27th. Mudavadi amesema anaenda officially kuanzia kampeni ya Raila. Raila pia ni kigeugeu, namjua. Sasa hii wanaenda nao kwa drawing board. Utaona huyu Raila mmoja mwenye ako kwa handshake tena atasimama president 2027. Bwana msimpe. Tuseme ukweli.
Kura zetu bwana.
Wakati imefika, vijana wamechoka na biashara. Kwani kusema ukweli, Raila amejua uwanja wa Jacaranda. Si recruitment inafanywa hapa. Mapolisi wanachukuliwa hapa. Ma KDF wanachukuliwa hapa. Ni wapi umewahi sikia Raila ametoa calling letter moja aandike kijana Jacaranda? Vijana sasa hivi wanalala tu hapa. Nimesikia tena leo Sakaja amesema ta fence hapa. Mtaenda wapi? Sakaja amesema wapi itafensiwa? Tutaenda wapi? Na hapa ndio ukipita hapa unaona saa moja mtu bado anapika pale kwa ile kona. Au wataenda wapi? Bwana tusemane tu ukweli bwana. Kumheshimu tunamheshimu. Yeye ni baba yetu. Na hii pia kitu mnasema the next kingpin. Raila hawezi pea mtu kingpin kama baada ya kwa hiyo uhai. Mjue hiyo. So tuwaje kukuja hapa kudanganyana ni Babu Owino, Babu Owino. Hata Babu Owino mwenyewe hawezi jitokeza kama Raila wako. Juu Raila ni mwenye ukijaribu kutoka hivi unapigwa. Sasa hii babu ametengwa ako kando. Ni venye tu hawezi kuja kwa media aseme. Akisema anapelekwa nyumbani. Mali babu wako anakaa tu ndege mwenye amesha wako tu hivi. Unasikia? Mimi nimemaliza nikisema tu yangu, kama nimewakosea pole baba, tunakupenda sana lakini tunakuomba enda retire.
Pika nimesikia hao wengine wakaongea Raila sijui nini nini. Mimi unasema hivi, my friend, kwa makosa sana hao wanaongea wajua wanasema nini. Hiyo ndio makosa mara ya kwanza, kwa sababu kwa kikatiba kama mtu alikuwa ana demonstrate ili apate haki yake under Article 37 of the Constitution, please go ahead, please go ahead. Raila has not stopped you from demonstrating and getting your right. Don't be wrong. Don't mislead people here. Who is Raila in your demonstrations? Kama ulitoka huko nje kama Gen Z, uende State House, uende Parliament utoe Ruto, enda endelea na uende. Hakuna siku ingine Raila ametoka nje akasema Gen Z msiandamane. Raila Amolo Odinga is an ODM party leader. And therefore, anything that can be confined about Raila and the thing is must only confined within perambulations of the ODM as a party. So, mimi nasema hivi, mimi kama Paul Krum, Attorney General, Emeritus and the sitting, and Emeritus, do not, I am disputing this before the people of the Bunge la Wananchi is a peaceable assembly whereby you can discuss issues, to disagree and agree agreeably.
On matters of governance. We know there's bad governance in Kenya. It is the people to change that kind of bad governance through demonstrations, through petition to the authorities, the right authorities, not blaming Raila Amolo Odinga. Before you blame Raila Amolo Odinga, blame Ruto, who is the sitting president. Blame Ruto mara ya kwanza. Our president in Kenya is Ruto, William Samoei Ruto, not Raila Amolo Odinga. So for someone to have that kind of audacity to come in before the people to blame Raila Amolo Odinga, that person is null and void. Raila is a party leader which failed in an election in the previous elections. So we as the people, in my parting shot, we as the people, we must realign ourselves to fight for good governance through petitioning the authorities, through making the right constitution to govern us, not mentioning Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga is today has quitted politics in Kenya. He's a candidate in AUC candidature.
Thank you.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Si umeongea, siwache huyu jamaa aongee.
Mr. Speaker, Mr.
Ongea.
Speaker, Mr.
Si wewe umeongea.
Speaker,
Maybe unaweza kuwa bwana ongea, kwani bunge ni yako?
Mr. Speaker, Mr. Speaker, nasema hivi,
Yes.
Sio saa zingine unaweza ongea vitu mingi na
nasema hivi,
Order, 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 order. Yes.
I pity the surrounding political quacks and charlatans. I pity the surrounding political quacks, charlatans in this kind of a paralysis.
ongea vitu mingi na unasema
We cannot blame anyone in this paralysis. It is Ruto we can blame. And we as the people, we can still change it. Tomorrow, Raila atakuwa AU chairperson. Still Ruto will be our president. If one criticize Ruto, criticize Ruto correctly. And our sisi kama wana ODM, Mr. Speaker,
30 seconds.
this is our prayer.
manager.
In 30 seconds, this is our prayer.
Change history mara
Raila has to go to the AU.
Order, order.
Si uache huyu jamaa aongee.
Raila has to go to the AU.
Yes, order bwana, angalia speaker bwana.
Orea, hakuna kitu unajua.
Muulize history ya hii miti kama anajua.
Hakuna kitu huyu jamaa anajua.
Mdomo, siwache huyu jamaa aongee.
Mr. Speaker,
Si umeshaongea?
Ulikuwa hapa.
If you cannot control the house, toka. Huyu jamaa wewe ushaongea. Wacha Paula, huyu jamaa ongea.
Eh, si ameongea.
James, you ushaongea yako.
Wewe haukuwa na point, ako na point.
Yeah, finish.
Raila Amolo Odinga today and tomorrow is working on his AU thing. We as the people of Kenya, who shall remain in Kenya and must remain in Kenya, we have to critique the government of Samoei Ruto, not calling Raila Amolo Odinga's name. That's why we bank our all hopes in Babu Owino to be our chief opposition leader.
Thank you. Thank you, thank you.
Babu Owino, we bank on you.
Thank you.
Support us, put the government on toes so that Ruto can work better.
Thank you, thank you. Yes.
If not, you take the position of Samoei Ruto as Babu Owino.
Yes.
Thank you very much.
Kama mrengo ile ingine ndo anakuja kututoa kwa shida, wakati tuko na viongozi wetu ambao pia wamekuwa na uwezo ya kututoa kwa shida. Shida iko wapi? Tunapiga siasa vibaya ama shida iko wapi? Ni sababu tuna support mrengo fulani bila kufikiria, ama shida iko wapi?
Unaita Raila.
Na kama hivyo ndio kuko, sisi kama wanabunge wa Jacaranda, is it time we change our style of politics? Tuache kusupport tu watu ovyo ovyo na mwishowe hakuna faida ambayo tunapata.
Asante sana, asante sana. Nimepotea kwa muda kidogo, lakini nimerudi. Kitu ambayo ninataka kusema ni hii. Kitu ambayo nataka kusema ni hii. Mimi nimeona sasa ile mchakato nilikuwa nimeanzisha hapa Jacaranda ya kukataa Raila Odinga, nimeona imeanza. Na ninashukuru Mungu. Nashukuru Mungu sana.